Nzinya, we na marehemu hapa mlikuwa mnafahamiana vipi?
Tunafahamiana kama ni family friend, yani ni washikaji.
Sawa, na mara ya mwisho we na yeye mlikutana wapi na ilikuwaje?
Mara mwisho tulikutana nyumbani na tukatoka nyumbani, tulikuwa tuna happy yani ya kusema tuje bichi. Tukabolti bajaji, nilikuwa mimi na mwanangu mmoja hivi ambaye ni mwanangu naweza nikasema mtoto wa blaza, na wanetu wadogo wadogo watoto wa blaza ambao walikuwa watatu wa kike. Tukabolti bajaji, tukatoka kule tukafika eneo hili hapa. Na tulipofika tulitulia maeneo haya hapa, na yeye mwanangu akasema mimi leo nafanyaje? Naogelea kwa sababu nataka nitoe nuksi. Na mimi nikaona kumbe bichi masuala ya kutoa nuksi, na mimi wacha nifanyeje? Na mimi nitoe nuksi. Ikabidi waruhusu pia na madogo wafanyeje, nao wavue nguo waogelee. Kweli wakati tunaogelea ndugu yangu alisogea sio mbali sana, ila mwisho wa siku sasa alivyosogea zaidi ikabidi mimi nimuite kwamba kule unapoenda sio sahihi, kwa sababu sijui uogeleaji wake, sijui cha, ila kwa maji ambayo yeye yamemchukua yani yalikuwa ni maji ya umu. Yani kwamba nilikuwa namuita afu yeye alikuwa anasogea. Kila nilivyozidisha kelele afu mwisho wa siku nikaona kama amezamia, ndipo alipopotea. Kila tukisubiri atatokea hapa, atatokea pale, lakini hatumuoni. Hadi mwisho wa siku inabidi tuhitaji msaada. Na msaada ulivyokuja ukamtafuta, lakini ni wale jamaa wenye mapira wale. Walivyomtafuta tafuta wamekosa, ikabidi sasa tuanze kutafuta msaada mwingine. Kuna wajamaa walitokea, tukawaambia, wao wakasema kama jamaa amezama sasa hivi hilo swala liache, sisi ndo tutajua tunafanyaje. Ndio kauli ambayo mimi nilipewa.
Na wakati anazama ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Ilikuwa ni majira kitu kama saa 11 nahisi.
Jana jioni.
Jana jioni.
Na baada ya kuambiwa mumwache, ni hatua gani labda ambazo mlichukua za ziada labda kwenda kuripoti kwa mamlaka husika?
Ndio hatua ambayo ya kwanza kabisa yani, kwa sababu tulikuwa tuna familia na watoto wadogo, ilibidi tuwarudishe nyumbani. Tukatoka nyumbani tukarudi polisi kwenda kutoa taarifa. Na polisi tulipotoa taarifa tukapewa RB, wakatuambia kwamba litakalotokea tupeane taarifa. Kwa hiyo sisi tukabidi tuende kwa ndugu zake marehemu. Tulivyofika nyumbani tukatoa taarifa na tukatoka na ndugu zao tukaja huku. Ulikuwa ni usiku
Usiku kama saa ngapi?
kama kitu kama saa 2 nahisi. Kulingana na ile michakato yote tulioifanya. Kwa hiyo wao wengine wakabaki hapa, wengine pia tukaenda tena Oysterbay. Tukatoka pale tukarudi nyumbani. Tukaeka mazingira tu imadi hata tumbo likae sawa, watu wakarudi tena huku ambao wamekesha hadi asubuhi.
Mpaka asubuhi alikuwa mnamtafuta. Na sasa nataka pia utuambie mmempata saa ngapi?
Yaani kwa muda uliopatikana ni mida hii hapa, ni labda nusu saa nyuma iliyopita au lisali moja. Ndo tumempata.
Na mmemkuta katika mazingira yapi?
Katika mazingira ni sija, yani waliokuwepo waliomuona, kwa sababu mimi nimepigiwa tu bwana ameshapatikana, ndo mimi nakuja ili na mimi nije kuangalia ndugu yangu ndo huyu. Kwa hiyo walioona ndo wanaweza wakazungumza kwamba walimpata kwenye mazingira gani.
Mimi naitwa Ramadhani Hasani Kolowele, maarufu naitwa jina la Seja, kwa jina linalonijua sana watu. Marehemu namfahamu kama ni mdogo wangu wa mtaani. Mimi naishi Tandale kwa Mkunduge, ambao ndio mtaa mmoja na huyu bwana. Siku ya jana majira kama ya saa 1 usiku nikapata taarifa kwamba huyu bwana alikuja huku bichi na rafiki yake ambaye anaitwa Nzinya. Amekuja kuogelea akiwa yeye akiwa na dogo mmoja anaitwa Kevi pamoja na watoto wa mdogo wangu mmoja wa mtaani pia anaitwa Viki, Sala na Witinesi. Unaelewa eh? Mimi nilikuwa nyumbani kwa kina hao kina Witinesi, nilikuwa naangalia hii ya Coastal Union Day. Baadaye akaja yule Kevi. Alipokuja Kevi akamuita bibi yake kwamba bibi, kwamba sisi tumepata majanga. Bibi yake akamuuliza majanga gani? Anaambia tulienda bichi, lakini badala ya kwenda bichi mwenzetu mmoja alivyoenda kuogelea kapotea kwenye maji, kwa sababu sisi huku kurudi. Bibi yake akamwambia kwanza aliguna pale pale, maana sisi kile kipindi cha pale kawa kimeisha. Sasa mimi kwa sababu mimi namfahamu, ikabidi sikuwa na yaani siku sita kwanza na kitu chochote, moja kwa moja nikatoka mpaka kuja hapa bichi. Tukamtafuta jana usiku kucha tukamkosa, mpaka tukalala hapa hapa hadi asubuhi. Kufika mida ya asubuhi tukakodi boti ili iende kumtafuta. Ikamtafuta, bahati nzuri hakupatikana. Tumekaa majira kama ya saa 9 hivi saa 10. Huyu ana dada yake binamu anaitwa Biba pamoja na dada mmoja mtaani anaitwa Farida Ndege, ambaye mimi nawatania wake zangu. Tulipo tumekaa kule kwenye hoteli, mimi nikamwambia bwana wake zangu wewe, twende tukaogelee. Nikawa nawatania kwa sababu wote sio watu wa maji. Umeelewa? Mimi twende tukaogelee. Baadaye sasa ndo namuona marehemu, naona yani marehemu anatokezea yani. Ndio nikaanza kuita ndugu zangu, jamani mbona ndugu yetu yule, mbona ndugu yetu kama yule pale? Tukashirikiana tukamtoa na tukaja kumleta hapa.
Sawa. Na mlimpata katika mazingira, mmempata akiwa katika hali gani?
Hali tuliyomkuta nayo kwamba ni mtu ambaye alikuwa tuseme kwamba maji kama alikuwa yanamvuta tu, akiwa tayari ameshapoteza maisha.
Basi asante sana.
Na nashukuru sana.